Tuanzie na kampeni za urais nchini Marekani zimeingia dakika za lala salama kuelekea uchaguzi mkuu wa kesho. Akiwa kwenye kampeni zake, mgombea urais wa chama cha Democratic ambaye pia ni makamu wa rais Kamala Harris amejaribu kuwarai wapiga kura ambao wanaghadhabishwa na vita vya Gaza. Naye mgombea wa chama cha Republic ambaye pia ni rais wa zamani Donald Trump akiendeleza kampeni zake kule Pennsylvania. John Juma na mengi zaidi.
Katika muda wa saa 36 zilizopita, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris wa chama cha Democratic na rais wa zamani wa chama cha Republican Donald Trump wamekuwa wakijinadi katika majimbo kadhaa yanayotizamwa kuwa na ushawishi kwenye uchaguzi huo wa kesho. Kwenye kampeni yake kule Pennsylvania, Trump aliahidi kupata ushindi wa kishindo utakaomrejesha ikulu ya White House baada ya kukaa nje kwa miaka 4. Naye Harris amesema anauona mwelekeo utakaomwezesha kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Marekani. Katika mkutano wa hadhara Pennsylvania, Trump ameahidi kuleta kile alichokiita enzi mpya ya dhahabu. Amewaambia wafuasi wake kuwa alikuwa akigombea dhidi ya kile alichokitaja kwa mashine ya ufisadi inayoitwa chama cha Democratic na angefanya mabadiliko makubwa ikiwa atachaguliwa.
Kitu pekee ninachotaka kwenu ni mkapige kura. Jitokezeni mumalize. Tuko hatua tano, labda hatua moja tu iliyosalia. Tumepata kura nyingi za awali kuliko kuwahi kupatikana.
Kura za maoni zinaonyesha kuwa ushindani kati ya Harris na Trump kwenye uchaguzi huo ni mkali kuliko kuwahi shuhudiwa katika uchaguzi wowote ule, na ni vigumu kubashiri mwanasiasa atakayeibuka mshindi. Tayari watu milioni 77.6 wameshapiga kura zao za awali, hiyo ikiwa sawa na nusu ya masanduku yote ya kura zilizopigwa mwaka 2020. Harris mwenye umri wa miaka 60 alipiga kambi jimbo la Michigan ambako yuko hatarini kupoteza uungwaji mkono wapiga kura vijana 200,000 wenye asili ya Kiarabu ambao wanapinga jinsi Marekani inavyoshughulikia vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo Hamas. Harris alisema atafanya kila liwezekanalo chini ya mamlaka yake kumaliza vita katika ukanda wa Gaza. Kwenye hotuba yake, Harris alitumia muda mwingi akiwahimiza watu kujitokeza kupiga kura badala ya kumshambulia Trump.
And let us use our power
Na tutumie uwezo wetu kuendeleza uhuru, fursa na haki. Naam, tufungue ukurasa na kuandika sura inayofuata ya historia yetu.
and write the next chapter of our history.
Trump mwenye umri wa miaka 78 ndiye mgombea urais mwenye umri mkubwa zaidi katika historia ya nchi hiyo. Aliwaita Wademokrat kuwa kile alichokitaja kuwa wa kishetani, na licha ya kutokuwa na ushahidi wa udanganyifu wowote wa maana kwenye uchaguzi hadi sasa, alidai kuwa Wademokrat huko Pennsylvania wanapambana sana kufanya udanganyifu kwenye uchaguzi huo, kauli inayoongeza hofu kwamba hatokubali kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2024, huku akiongeza kuwa hakupaswa kuondoka ikulu baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2020 aliposhindwa na rais wa sasa Joe Biden. Kabla ya vituo vya kura kufunguliwa kesho, Harris ataitumia siku nzima ya leo jimboni Pennsylvania akifanya kampeni mjini Philadelphia. Mkutano huo utamjumuisha pia mwanamuziki Lady Gaga. Trump kwa upande wake atakwenda North Carolina na Michigan.
Nam, asante sana John Juma kwa ripoti hiyo. Israel imesema leo kuwa imesitisha mahusiano yake na shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi wa Palestina UNRWA. Wakati huo huo, jeshi la Israel limedai kuwa limemuua kamanda mmoja mkuu wa kundi la Hizbullah anayedaiwa kuhusika na mashambulizi ya makombora kusini mwa Lubnan. Haya na mengine mengi kuhusiana na vita vya Mashariki ya Kati ni katika ripoti hii iliyoandaliwa na Jacob Safari.
Katika taarifa, wizara ya mambo ya kigeni ya Israel imesema kuwa imeufahamisha Umoja wa Mataifa kuhusiana na kusitishwa kwa mahusiano yake na UNRWA katika mkataba uliotiwa saini mwaka wa 1967. Hatua hiyo ya Israel inaonekana ni mwendelezo wa sheria iliyopitishwa mwezi uliopita iliyotaka kuzuia shirika hilo kutofanya kazi nchini Israel. Israel inasema shirika hilo la Umoja wa Mataifa limeingiliwa na wanamgambo wa Hamas, madai ambayo UNRWA yenyewe inayakanusha na kudai kuwa inachukua hatua kuhakikisha kwamba haiegemei upande wowote katika utekelezaji wa majukumu yake. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa kwa upande wake limesema hatua hiyo ya Israel itasababisha kusambaratika kwa kazi ya misaada ya kiutu katika ukanda wa Gaza unaokabiliwa na vita.
UNRWA hutoa huduma za elimu, afya na huduma zingine za kimsingi kwa wakimbizi wa Palestina. Huku hayo yakiarifiwa, jeshi la Israel limesema leo kuwa limemuua kamanda mmoja mkuu wa Hezbollah ambaye linamtuhumu kwa kusimamia mashambulizi ya maroketi na makombora dhidi ya vikosi vya jeshi la Israel kusini mwa Lebanon. Jeshi hilo limesema kuwa Abu Ali Rida ndiye kamanda aliyeuawa bila kutoa taarifa kamili ya lini alipouawa. Katika wiki za hivi karibuni, Israel imewaua makamanda kadhaa wa kundi hilo la Hezbollah, akiwemo mkuu wa zamani Hassan Nasrallah. Kwingineko, jana Jumapili, jeshi hilo la Israel limesema lilifanya uvamizi wa ardhini nchini Syria na kumkamata raia wa Syria waliyemtambulisha kama Ali Suleiman Al-Asi ambaye wanadai anahusika na mitandao ya Iran. Hii ndiyo mara ya kwanza katika vita hivi Israel kutangaza kwamba vikosi vyake vimefanya operesheni katika ardhi ya Syria. Israel imefanya mashambulizi ya makombora mara kadhaa nchini Syria katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, ikiwalenga wanamgambo wa Hezbollah na maafisa kutoka Iran, ila haijawahi kuweka wazi kwamba vikosi vyake vimeingia katika ardhi ya Syria. Serikali ya Syria haikuthibitisha mara moja tangazo hilo la Israel, ila kituo kimoja cha redio nchini humo ambacho kinaiunga mkono serikali kiliripoti kwamba vikosi vya Israel vilifanya operesheni ya utekaji nyara vikimlenga mtu mmoja kusini mwa nchi hiyo. Wakati huo huo, maafisa wa Palestina wamesema kwamba Waisrael waliokalia ardhi yao wameyateketeza magari huko Ramallah katika Ukingo wa Magharibi usiku wa kuamkia leo. Tukio hilo linadaiwa kutokea kilomita chache kutoka makao makuu ya mamlaka ya Palestina.
Nam, tukitoka huko Mashariki ya Kati tuangazie taarifa inayosema rais wa Moldova Maia Sandu anayeungwa mkono na Umoja wa Ulaya ameshinda duru ya pili ya uchaguzi huku asilimia 99 ya kura zikiwa tayari zimeshahesabiwa. Zainab Aziz na maelezo zaidi.
Rais wa sasa wa Moldova Maia Sandu amesema ameshinda katika duru ya pili ya uchaguzi wa jana Jumapili. Matokeo ya kura hiyo yanaweza kuwa na jukumu muhimu katika mustakabali wa nchi hiyo kwenye bara la Ulaya.
Azi, dragi moldoveni, ați oferit o lecție de democrație
Leo wapendwa wa Moldova, mmetoa fundisho katika masuala ya demokrasia, somo linalostahili kuandikwa katika vitabu vya historia. Mmeiokoa Moldova. Sote ni washindi katika kujitakia mustakabali wenye heshima, uhuru, ukweli na haki. Moldova imeweza kuonyesha mapenzi na nguvu zake kupitia kwenye kura ya kila mmoja wetu. Tumethibitisha kuwa kwa pamoja tumefanikiwa kuwashinda wale waliotaka kutupigisha magoti.
pe cei care voiau să ne îngenuncheze.
Uchaguzi huo vile vile ulikabiliwa na hofu ya kuingiliwa kati na Urusi. Sandu anayeunga mkono Umoja wa Ulaya alikabiliana na mwendesha mashtaka mkuu wa zamani Alexandra Stoianoglo ambaye aliungwa mkono na chama cha kisoshalisti kinachoiunga mkono Urusi katika kura ya pili iliyokuwa na ushindani mkali. Rais Maia Sandu alikuwa na asilimia 54.7 ya kura baada ya karibu asilimia 99 ya kura zote kuhesabiwa kulingana na mamlaka ya uchaguzi ya Moldova. Mgombea mwenzake Stoianoglo alikuwa amepata asilimia 45.3 ya kura katika duru hiyo ya pili ya uchaguzi. Kwa wananchi wengi wa Moldova, Rais Maia Sandu amekuwa ishara ya mabadiliko katika nchi hiyo anapojaribu kuweka mkakati wa njia mpya inayoelekeza taifa hilo kuungana na Umoja wa Ulaya. Kiongozi huyo wa Moldova Maia Sandu mwenye umri wa miaka 52 aliomba nchi yake ijiunge na jumuiya ya Umoja wa Ulaya mnamo mwaka 2022. Amepitisha mageuzi mapana nchini mwake kwa ajili ya kupambana na ufisadi na ameweza kuwavutia wawekezaji. Viongozi kadhaa wa Ulaya wamempongeza Sandu kwa ushindi wake, wakiwemo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ambaye amesema ameiongoza Jamhuri ya Moldova kwa usalama katika nyakati ngumu na ameiweka nchi yake hiyo kwenye njia ya kuelekea kuwa pamoja na bara Ulaya.